Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Talent Online TV, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, pia gusa kialama cha kikengele ili uweze kupata taarifa zetu zote. Asante.
Naam, kuahirishwa kati ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sport Club kumekuwa na mambo mengi yamezuka huku mtaani, huku mashabiki wengine wakiambiwa watulize pressure kutokana na kwamba wengi walishajiandaa kuhusiana na game hiyo ambayo imeahirishwa kutoka Oktoba 18 hadi Novemba 7. Hii ni Talent Online TV, karibu tena kwa wasaa mwingine huu. Nipende kukusogezea moja kati ya habari ambayo tunayo kutoka hapa Talent Online TV, na tunaambiwa sasa Yanga yachekelea, Simba yashikwa na kigugumizi. Kwa nini Yanga achekelee, Simba yeye ashikwa na kigugumizi? Hebu tuitazame habari hii kiundani zaidi, kwamba kufuatia bodi ya ligi kuu Tanzania bara, nikiizungumzia TPLB, kupelekea mbele mchezo wa dabi ya Kariakoo inayokutanisha Simba na Yanga, viongozi wa klabu hizo wameibuka na kuzungumzia ishu hiyo. Lakini mapema jana Jumatano asubuhi TPLB ilitoa taarifa ya kufanya mabadiliko ya ratiba ya mchezo huo ambao ni mchezo namba 61 wa ligi kati ya Yanga na Simba kwa sababu ya uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo katika usafiri wa kimataifa baada ya kukamilika kwa michezo ya kimataifa iliyo kwenye kalenda ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Awali mchezo huo ulipangwa kuchezwa Oktoba 18 kama nilivyokuambia hapo awali mwaka huu, lakini umeweza kusogezwa mbele hadi Novemba 7 mwaka huu. Akizungumza na Sport Extra, afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema taarifa hizo wamezipokea vizuri na wao kama klabu hawana pingamizi lolote. Anasema kama klabu tumezipokea taarifa hizo na hivi karibuni tutakuwa na kikao cha viongozi ambacho kitatoka na taarifa rasmi, lakini licha ya changamoto zake naamini ni maamuzi yanayoangalia maslahi mpaka ya pande zote mbili, alisema Bumbuli. Kwa upande wa Simba, meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu yeye alisema kuwa tumeipokea taarifa hiyo na nisingependa kuzungumza sana. Uongozi wa klabu chini ya ofisa mtendaji mkuu Baba Gonzalez utakaa na kutoa taarifa rasmi pamoja na mipango mingine kwa kuwa timu lishaweka utaratibu wa kuanza mazoezi. Anasema wakati huo huo, kwa upande mwingine, ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo alitolea ufafanuzi zaidi na kusema kuwa kumekuwa na taarifa zisizo rasmi kuwa mchezo wa kwanza kati ya Taifa Stars na Tunisia umepangwa kufanyika Novemba 9 mwaka huu kiasi cha kuleta mkanganyiko kwa wadau wa soka. Taarifa hizo si za ukweli, kwani mchezo dhidi ya Tunisia ilipangwa kufanyika kati ya Novemba 9 hadi 17, na taarifa rasmi juu ya mchezo huo wa raundi ya kwanza utakaopigwa kule Tunisia utafanyika Novemba 13 mwaka huu, kisha marudiano ni Novemba 17. Bwana, hapa tumepata mambo mawili mchezo maofisa habari wa pale Dar es Salaam Young Africans Bumbuli, lakini pia tumemsikia huyu naye akisema kwamba mchezo wa Tunisia dhidi ya Tanzania utachezwa Novemba 9, lakini pia marudiano ya Novemba 13 kumradhi, lakini pia marudiano itakuwa Novemba 17. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tusha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa tunapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada na kwamba tu ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.